Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Mwendokasi TV. Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia. Asante kwa ambaye umeendelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV, na shukrani za dhati zije kwako ambaye umeendelea kupitia story mbalimbali ambazo zimeshapita huko nyuma, lakini unaendelea kuzipitia na kufahamu mengi ambayo tumekuwa tukikuletea hapa kupitia YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. Asante sana kwa sababu wewe ni mtu wa muhimu sana kwetu, hujawahi kutuacha peke yetu. Nasi tumeamua kukuletea kilicho bora kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kukuburudisha, kukuelimisha, lakini kukufurahisha, kukupa furaha kwa kiasi kikubwa ili uweze kuburudika na kuyajua mengi ambayo yamejiri katika mataifa tofauti tofauti na hata hapa nchini Tanzania katika nyanja mbalimbali. Actually, kama unakumbuka tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2019 kuna ajali mbaya sana ya ndege ambayo ilitokea, kama unakumbuka, ilitokea kule Ethiopia ambapo walifariki watu 157, 149 wakiwa ni abiria ambao wamepanda ndege ile, lakini pia kukawepo na wahudumu 8. Sasa kiukweli ile ajali imesikitisha watu wengi sana kulingana na vifo vya wale watu ambao wamefariki katika ndege ile. Na kama ambavyo unakumbuka jana tulikuletea taarifa ya watu ambao wamefariki katika ndege ile, lakini pia kama unakumbuka tulitoa taarifa ya yule waziri mkuu wa Ethiopia ambaye alitoa salamu za rambirambi katika mataifa mbalimbali. Sasa hapa niko na mambo 8 ambayo wengi hatuyafahamu kuhusiana na ajali ile ambayo imetokea siku ya jana. Na jambo la kwanza nikufahamishe tu kwamba ndege ilikuwa na abiria 147 na wahudumu 8 na wote wamefariki dunia, hakuna aliyetoka akiwa hai, ni kwa mujibu wa mkurugenzi wa shirika hilo la ndege ambaye amezungumza. Lakini jambo la pili ambalo hatulifahamu, ndege hiyo aina ya Boeing 737 Max ET namba 302 ilipoteza mawasiliano dakika ya 6 tu baada ya kuruka kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Bole uliopo jijini Addis Ababa nchini Ethiopia. Na jambo la tatu ambalo hatulifahamu, unaambiwa abiria na wafanyikazi waliokuwemo kwenye ndege wanatoka katika mataifa 33 tofauti tofauti. It means kwamba wale abiria ukiwajumlisha utapata wa Kenya, wa Ethiopia wenyewe, wa Yemen, wa Misri walikuwepo na mataifa mengine mbalimbali. Lakini jambo la nne, hii ni ajali ya kwanza kubwa ya ndege kutokea nchini Ethiopia tangu waziri mkuu wa taifa hilo Abiy Ahmed aingie madarakani, na ndiye mtu wa kwanza kutoa taarifa za ajali hiyo. Kama unakumbuka jana pia alituma salamu za rambirambi bwana Abiy Ahmed ambaye ni waziri mkuu wa taifa hilo. Lakini namba 5, unaambiwa ndege hiyo imeanguka katika eneo la kusini mashariki mwa Addis Ababa karibu na mji wa Bishoftu. Inakadiriwa kuwa ni kilomita 60 kutoka katika uwanja wa ndege wa Bole. Na jambo la sita ambalo tulikuwa hatulifahamu, toleo lingine la ndege linalofanana na ndege hiyo lilipata ajali kama hiyo miezi 5 iliyopita huko Indonesia, ambapo ndege hiyo ilikuwa mali ya shirika la Lion Air na watu 190 walifariki dunia. Lakini jambo la saba ambalo wengi wetu tulikuwa tulifahamu pia, unaambiwa nchi zilizoongoza kuwa na abiria wengi kwenye ndege hiyo ni Kenya ambapo imeondokewa na watu 32, ikifuatiwa na Canada ambapo imeondokewa na watu 18. Na jambo la nane ambalo wengi wetu tulikuwa tulifahamu, unaambiwa toleo la ndege la Boeing 737 Max ndio toleo jipya na pendwa zaidi, kwani ndio limeongoza kwa mauzo mpaka sasa. Umeona, hayo ni mambo 8 ambayo watu wengi tulikuwa tuifahamu kuhusiana na ndege ambayo na ajali ambayo imetokea ile ndege ya Boeing 737 Max. Na hayo ni mambo 8 ambayo wengi tulikuwa tuyafahamu kuhusiana na ile ajali ya ndege ambayo imetokea jana, Boeing 737 Max ET 302 ambayo ilipoteza mwelekeo dakika ya 6 tu kule angani na kuweza kuanguka baada ya kuruka angani dakika ya 6 tu ikawa imepoteza mwelekeo, hatimaye ikawa imeanguka kule Addis Ababa nchini Ethiopia. Tunaendelea kutoa pole kwa ndugu zetu ambao wamefikwa na jambo kama hili, na kiukweli inasikitisha sana, inasikitisha sana sana sana. Kuna muda unaweza ukakosa hata la kuzungumza, lakini yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Hatuna budi kumshukuru kwa sababu yeye ndiye anejua leo yetu. Kuna picha ambayo inasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwaonyesha wale wadada fulani vi wazuri wamevalia suti zao za rangi ya kaki, alafu na tai zao hapa shingoni na nywele zao zimemwagika na viatu vyao vyeusi. Wadada walikuwa wamejaliwa miguu fulani hivi mizuri.
Na maumbo yao ya kuvutia. Wadada wale pia walikuwa ni wahudumu wa ndege ile, wote wamefariki dunia kama ambavyo unaiona hiyo picha hapo. Lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amesikitishwa na taarifa ya ajali ya ndege ya shirika la ndege la Ethiopia ya Ethiopia Airlines iliyotokea jana tarehe 10 Machi mwaka 2019. Aidha, Rais Magufuli amewapa pole familia za wafiwa na wakuu wote wa nchi waliopoteza raia wao kwa ajali hiyo ya ndege. Kupitia ukurasa wake wa Twitter ameweza kuposti na kutoa pole. Lakini pia kuna Mtanzania mwenzetu ambaye pia alinusurika katika ajali hiyo. Hii ni taarifa ambayo imeshtusha watu wengi sana kwamba kumbe kulikuwa kuna Mtanzania mwenzetu ambaye pia amenusurika katika ajali hiyo. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu na tunatoa pole kwa wale mataifa ambao yamepoteza ndugu zao katika ajali hile. Lakini kiukweli tunamshukuru pia Mwenyezi Mungu kumnusuru huyu Mtanzania mwenzetu. Ni juzi tu tumetoka kukumbwa na misiba ya redio, tuweze tukasema hivyo, baada ya mkurugenzi na mzalishaji wa vipindi kutoka Clouds Media Group Mr. Rugemalira Mutahaba kufariki dunia. Pia alifariki aliyekuwa mtangazaji kutoka Clouds FM ambaye alikuwa akitangaza katika kipindi cha Jahazi, Bwana Ephraim Simon Kibonde. Sasa kama pia ingekuwa tofauti, pia Mtanzania huyo ambaye angefariki tena, pia ungekuwa ni msiba wa redio, kwa sababu ni mkurugenzi mtendaji wa Radio 7 Online iliyoko jijini Dar es Salaam. Amekuwa mtangazaji pia, amepita Clouds FM, lakini pia kama ukiwa unaangalia zile clip za Tatu Mzuka utakuwa unamuona anaitwa Miss Antu Mandoza, pia alinusurika katika ajali hiyo. Unaambiwa kwamba Mtanzania Antu Mandoza ambaye pia ni mwigizaji na mtangazaji na mjasiriamali pia amefunguka namna alivyonusurika kwenye ajali ya ndege ya shirika la ndege la Ethiopia iliyotokea jana tarehe 10 Machi 2019. Na Antu Mandoza kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema kuwa alitakiwa apande ndege hiyo aina ya Boeing 737 Max ET namba 302, lakini alibadilisha routes na baadaye akasikia taarifa za ajali ya ndege hiyo. Antu anasema alipigiwa simu kibao kutoka kwa watu wake wa karibu waliomuuliza kama yupo hai. Hii ni baada ya taarifa za ajali hiyo kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ajali hiyo kama ambavyo unafahamu imeua watu 157, abiria 149 pamoja na wahudumu 8 waliofariki katika ajali hiyo. So tunatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki waliofikwa na ajali hiyo nzito. Kiukweli ni ajali ambayo imeumiza watu wengi sana, na ukifikiria yani mtu anaondoka nyumbani akiwa mzima, anakuambia kabisa nakuja, utanipokea labda uwanja wa ndege, unajiandaa, unasubiri baada ya masaa kadhaa uweze kwenda kumpokea ndugu yako, lakini inakuwa tena hivyo. Wacha nikupe idadi ya watu ambao wamefariki katika ajali hile ya ndege ambayo imeua watu 157, 149 wakiwa ni abiria na watu wahudumu 8 ambao wamefariki, ambapo kulikuwa kuna raia 32 kutoka nchi ya Kenya, raia 18 kutoka Canada, raia 9 wa Ethiopia, raia 8 wa China, raia 8 wa Italia, raia 8 wa USA, raia 7 wa Uingereza, raia 7 wa Ufaransa, raia 6 wa Misri, raia 5 wa Uholanzi, watano wengine wenye hati za kusafiria za UN, raia 3 wa Urusi, raia 2 wa Morocco, raia 2 wa Israel, raia 1 wa Ubelgiji, raia 1 wa Uganda, raia 1 wa Yemen, raia 1 wa Sudan, raia 1 wa Togo, raia 1 wa Msumbiji na raia 1 wa Norway. Wote wamefariki dunia katika ajali hile ya ndege ambayo ilitokea tarehe 10 Machi mwaka 2019 kule Addis Ababa nchini Ethiopia. Tunatoa pole kwa ndugu zetu ambao wamepoteza familia zao. Tunatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wamepotelewa na wapendwa wao. Lakini pia kuna familia ambazo wazazi wao walikuwa katika ndege ile, Mwenyezi Mungu amewachukua. Kuna watu ambao wameacha watoto wao wadogo, kuna watu ambao wameacha mke na watoto, kuna mama ambaye ameacha baba na watoto, lakini wapo katika hali ngumu sana. Kikubwa zaidi ni kuwaombea tu dua, Mwenyezi Mungu awatie nguvu katika kipindi hichi kigumu ambacho wameondokewa na wapendwa wao, wazazi wao, rafiki, ndugu zao, kaka zao, wajomba zao, mama zao na wote ambao wameondoka katika ajali ile. Kubwa zaidi ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa yeye ambaye bado anaendelea kukupa pumzi na kuweza kufanya yale ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu peke yake. Kikubwa zaidi tutaendelea kukuhabarisha kuhusiana na ajali hii ya ndege, namna ambavyo tutakuwa tunaendelea kupata taarifa tofauti tofauti, lakini pia tutaendelea kukuhabarisha kwa habari nyingine tofauti tofauti ambazo zitatokea katika mitandao mbalimbali ya kijamii na hata zile ambazo tutaziibua sisi wenyewe kupitia YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. Karibu tena kwa mara nyingine, na usikose kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. Pia usikose kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uweze kuwa kwanza kupata habari ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Karibu tena. Unaambiwa kwamba sisi sote ni Mwenyezi Mungu Na kwake tutarejea. Kubwa zaidi tuwaombee tu dua ndugu zetu waliotangulia mbele za haki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote na Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.